Ofisi ya naitwa Ezra Sanga, ila maarufu sana ananiita Eze, ndio jina langu kifupi. Huku ameingia hapa ni kama saa 11 dakika 5 6 ndo ameingia alfajiri. Wanasaka katika kwa hao wakawa wameshaanza kushusha hizo tairi unazoziona hapo, waanza kushusha. Natoa juu huko. Mwana kwa mimi nilikuwa nimeficha chini ya gari hii ili niweze kutoka nje, kwa sababu wenyewe wanavyoenda hivi, mimi nikaingia chini hapa ili nifunge mlango. Baada ya hapo nilipofunga mlango, kuingia wameruka, fence ilikuwa haijawashwa hiyo.
Waliingiaje sasa?
Kwa hiyo walipita juu. Yule mwenzangu akawa ameficha mwingine kule, mwingine kasimama huko. Kwa hiyo sisi tukawa tunahesabia wanatoa tairi la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Nikaona ngoja basi niombe msaada. Na mimi nikatoka nje kafunga mlango nikaomba msaada. Bwana sisi tushaingiliwa huku. Njoo. Kwa hiyo yule kule nao mwana mkubwa kidogo alikuwa msumbufu. Mwa alivyoingia kwa anataka kama kutushinda. Kuna kitu kama hivyo unavyowaona hapo tulivyopambana nao. Pale alivyokuwa anapigwa pale alikuwa anapigwa fimbo, panga, vyote kwa sababu jinsi unavyompiga hakika vibaya naweza likawa linamkata.
Mapanga, wamepigwa na mapanga, wamepigwa na mapanga.
Sisi wenyewe tulikuwa tunapambana nao sisi wenyewe.
Wenyewe hao walikuwa wanapambana nao.
Sisi humu tupo watatu. Tukampigia bosi wetu sisi. Kwa hiyo sisi tulivyo baada ya kufika bosi wetu ndo yule mkubwa alikuwa anasumbua anataka kukimbia kama wenzio walivyokimbia. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunashindana naye sasa, kushindana naye ili umpate ndo kama vile inabidi umpige umshinde ili aendelee kubaki. Sasa mengine tutamfuata bosi mwenyewe. Mimi kwangu nadhani natosha.
Bosi yeye yuko wapi? Kaumia mkono.
Bosi kaumia, kaenda hospitali, kakanda vidole, hapa, kwa hiyo kaenda hospitali.
Kaumia mkono kaenda hospitali.
Ila tu kachimbika hivi.
Kachimbika. Alfajiri.
Huyu huko anasema anaitwa Dula, anasema Buza.
Ilikuwa mbaya, nasikia tu watu mpaka mimi nikawa nachungulia pale.
Yule kule anasema ametokea Mbagala. Jina lake sijui.
Alipokuja mpaka bosi. Mimi baadaye ninavyosikia mnanio zahma nyingi, nikasikia mtu kaja na gari kapaki hapo, ndo akashuka huyo Ahmed bosi wao. Ndo akaanza namwambia kaa chini, kaa chini, yule asikii. Akawa sasa purukushani na hawa hapa walikuwa purukushani. Na nchi bado walikuwa hawajaamka, ilikuwa saa 11 hiyo alfajiri ndio ilikuwa imetokana mapurukushani haya. Nasikia wengine walikuwa wamepandia huko nyuma, wengine ndio walikuwa pandia huko kwa sababu hii electric ilikuwa bado haijawashwa.
Wadogo zangu. Lakini kazi yao ni kuchuna matairi, wanafika sehemu wananunua matairi, wanaongea na mtu, wanaelewana naye, wananunua matairi, wanachuna mipira ya baskeli.
Ndio biashara yao.
Ndio biashara yao kubwa tangu utoto. Yule mkubwa yule alolala chini yule aliumia sana. Mtoto wa mamangu mkubwa, yule mdogo mtoto wa mjomba wangu. Wapo Keko. Yule mkubwa mke wake yuko Mbagala, yule mdogo yuko Buza kwa dada yake, lakini nyumba yao iko Keko, nyingine nyumba yao iko Mbagala. Shughuli zao wanachuna matairi, wanapata mipira, wanatembeza mitaani. Yaani sehemu yoyote wanapokuta, wanapoelewana na mtu ananunua ile mipira, wanamaliza kuchuna. Kama mzigo mkubwa anapeleka mpaka mkoani, kama mzigo mdogo ana supplies hapa.
Na wewe unaishi huko huko?
Mimi naishi Manjunju Bondeni, ndio nimepigiwa simu na mamangu. Ananiambia nenda kwa Kopa.